Karibu tena. Unayotazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Wakazi wa kijiji cha Shiamboko, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wamenufaika na mradi wa maji safi ya kunywa na matumizi mengine kutoka wakfu wa Amo kwa ushirikiano na kanisa la Cornerstone. Nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakfu huo unaoongozwa na mbunge wa eneo hilo Askofu Titus Khamala umesema kuwa tatizo la ukosefu wa maji safi ya kunywa limepelekea watu wengi kuwa na shida ya magonjwa yanayosababishwa na maji chafu. Henry Anjeje ni meneja wa mradi huo.
Saa hii tumeshachimba zaidi ya visima 43. Hii ni 43 sasa ambayo tunachimbia community zetu ambazo ziko na shida ya maji. Watu wanateseka maji, walikuwa wanakunywa maji chafu. Ukiangalia maji, kisima kama hichi kimewekwa pampu tayari, si ile ya kufuruta na kamba ambayo inarudisha uchafu ndani. Hii ni maji safi ambayo ukikunywa huwezi kupata magonjwa. Na hii kisima imegharimu zaidi ya shilingi 200,000. Kwa hivyo ni mradi ambayo imekuja kusaidia community yetu ambayo iko na shida ya maji.
Hata hivyo, wakfu huo umepongeza juhudi za serikali ya kaunti ya Kakamega ya kuhakikisha wananchi wanapata maji karibu nao, wakitaka idara husika kufanikisha azimio hilo.
Nashukuru serikali yetu ya kaunti pia inajaribu kuleta maji karibu na wananchi, na mradi kama huu kutoka ng'ambo wafadhili wamejitokeza, ni kitu ambayo inapaswa iwe supported na hata kaunti yetu, kwa sababu saa zingine watu ni wengi zaidi, kufikia watu wengi itachukua muda mrefu. Kwa hivyo shirika hili ambalo linaitwa Amo Ministry chini ya Cornerstone Gospel Ministry inahakikisha kwamba inaleta maji karibu na milango ya watu.
Walionufaika wakielezea furaha yao kwa kupata maji na kupunguzia ama kuwapunguzia mwendo mrefu ambao wamekuwa wakienda kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Joseph Kefa na Evelyn Savula ni wakazi wa Shamboko.
Wananchi wa Shamboko tumefurahi, pia mimi na furaha sana kwa hii mradi tulipewa na mheshimiwa na ofisi yake hiyo, na asante sana. Hata mheshimiwa mahali yuko apate ripoti, tumepika asante.
Sasa mimi ni mmoja ule amefurahi sana. Huwa naenda kuchota maji mbali, lakini kwa sasa nimefaidika, nitakuwa nikichota maji karibu.
Area ya maji ilikuwa inasumbukana, hata saa hii shule bado inasumbukana, lakini vile walileta maji hapa, hata shule itakunywa, wananchi tutakunywa. Naomba hiyo mradi iendelee.
Naye Mama Priska Josia ambaye anatoka kijiji jirani akiwataka wadhamini hao kuwanyoshea mkono wa udhamini ili wapate maji safi ya kunywa, kwani yale wanatumia ni yale ya kutoka mto Sasala ambao si salama.
Mimi nimefurahi kwa hii mradi, imenivutia sana. Hata nafurahia tu ikiwa inawezekana mimi pia nipateko hapo area yangu maji, sababu tunatoka kwa boma tukikunywa River Sasala, na hiyo River Sasala huko juu kwenye inatoka ni chafu, tunaweza hata gonjeka familia mzima. Kwa hivyo naomba tu washirika wakitukubalia watutembelee, nasi pia watusaidie maji, sababu maji ndio uhai, bila maji huwezi endelea.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.